Ya kuwa mmoja wa wachangiaji. Kwanza niunge hoja mkono na nishukuru wizara hii na niwashukuru Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na wote wanaohusika kwenye wizara hii. Labda na mimi tu sana sana ni kutoa ushauri, na ushauri wangu utakita katika sehemu za biashara na hasa katika wafanyabiashara wa kati na wa chini, na hii ni katika ushauri tu. Kwanza nitaanza na mashine za EFD kwa sababu tuko katika wizara hii ya bajeti na fedha. Hizi mashine za EFD lazima zitafutiwe mkakati katika hawa wafanyabiashara wadogo na hata wale wakubwa ambao wanatumia mashine za EFD. Mashine za EFD sasa hivi zimekuwa kero. Sasa sijafahamu ni makampuni yaliyopewa hii tenda ya kusupply, kwa sababu utakuta mtu ana duka dogo lakini ile mashine kila siku ni mbovu, na sasa imekuwa kama ni mtaji kwa wale watu wenye mashine. Utakuta sasa unatakiwa ubadilishe mashine, lete hela nyingine, uiboreshe, lete pesa nyingine. Sasa hii imekuwa ni tatizo kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ziangaliwe upi hawa supply au model ya hizi mashine zinazotumika. Kitu kingine ni kwenye biashara ya transportation na hasa malori. Mimi sina malori, lakini nafikiri uchunguzi haujafanyika kwa kina kwamba sasa hivi tunazidi kupoteza Watanzania wote ambao wanafanya biashara ya transportation ya malori. Mheshimiwa Rais pamoja na sisi wabunge tulijitahidi sana wakati ule wa VAT na ile single custom ili bandari yetu ifanye kazi, lakini sasa hivi bandari inafanya vizuri sana, custom pale wanafanya vizuri sana, lakini transportation yote wanafaidika watu wa nje, Burundi, Zambia na Rwanda. Mheshimiwa Spika, watu hawalifahamu, lakini sasa hivi magari yote ya Watanzania yanasajiliwa Zambia, Rwanda, Burundi na Uganda. Na ukitaka kufanya uchunguzi huo kaa barabarani, zikipita gari za transit 4, 3 au 2 zina namba ya Rwanda, Burundi au Uganda au Zambia. Na kwa ushahidi zipo gari zinakuja mpya, gari 100, gari 50 zinaenda Zambia, zinasajiliwa, lakini za Watanzania zinakuwa na namba ya kule. Kwa hiyo ina maana kodi yote inalipiwa nchi za nje. Na ukitaka kujua tu kwa akili nyepesi, ukiangalia gari na namba za Rwanda, Rwanda anatumia left hand drive, utaona gari na right hand drive, unajua tu hii ni hatari ya Mtanzania. Kwa hiyo gari zote za transit sasa hivi zinahamia kwenye nchi za jirani. Tatizo ni nini? Lazima hapa tujiulize kuna shida gani? Nilikuwa naomba watu wa TRA na hasa ndugu yangu aliyopewa ukamishna sasa hivi, kwa sababu najua ni msikivu, ajaribu kukaa na hawa wafanyabiashara, aangalie kuna shida gani hadi watu sasa wanahama kupeleka kodi kwenye nchi zingine. Na nilikuwa na shauri sehemu kama hii ni lazima sasa waweke limit. Kwa mfano kama income tax, mimi najua kabisa ukiweka kwenye mambo ya transportation, iwe mabasi iwe malori, kwamba kodi yetu tukipiga mahesabu kwa jumla ya transportation zote zoko Tanzania, idadi ya magari labda tunapata kiasi fulani, lakini tukiweka limit kila gari iwe inalipa kiasi hichi, najua kabisa mtapata zaidi ya mara 10 ya kodi ya sasa hivi. Kwa sababu wafanyabiashara wa Tanzania ukitaka wafanye hesabu, saa nyingine hata tunalaumu TRA, lakini wafanya mahesabu wenyewe wa Tanzania nao ni feki. Unaweza ukawa mfanyabiashara unafanyiwa mahesabu, unampelekea consultant wa mahesabu, anafanyia mahesabu, anaonyesha unadaiwa wewe. Sasa TRA atafanya nini? Wakati huyo unayemwamini kwenye mahesabu, yeye ndio aliyofanyia mahesabu, alafu anaonyesha unadaiwa wewe. Sasa TRA atakwambia hudaiwi. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba hizi biashara Watu wanaozifanya wengi ni watu wa kawaida na watu wa kati. Kwa lazima tuangalie namna gani ya kuwasaidia na namna gani serikali itakusanya kodi yake bila kupunguza kodi. Mheshimiwa Spika, nitakuja kwenye FD za kwenye mafuta. Hizi ni wizi mtupu kwenye mapetrol station. Na wewe nafikiri ni shahidi kwa sababu unafanya hii biashara. Hii ni za wizi na najua kabisa Dr. Mpango, Kichere, Kidata na wote waliokuja hawakushiriki kwenye ule mchakato wa kuleta hizi EFD. Walikuta ule mchakato upo, hatuwezi kuwalaumu hao watu. Lakini unanunua aliye dubwasha kwa dola 3,000 mpaka 5,000, unalifunga kwenye petrol station. Kwa mwaka unalipa 1,200,000 kwa ajili ya yule fundi. Alafu mkoa mzima kuna fundi mmoja. Kwa hiyo likiharibika unatoa ripoti TRA kwamba mashine imeharibika, unaendelea kuuza. Ile mashine haifanyi kazi. Kesho na kesho kutwa anakuja fundi anakuambia kadi imekufa, anachukua 300,000 kwenye kila pampu. Yale makaratasi yanayotumika pale ni ya mamilioni kila siku, alafu haina faida yoyote, kwa sababu EWURA wanatoa bei ya retail. Tuna chombo cha serikali kinaitwa EWURA, kinajua kabisa mfanyabiashara wa rejareja kwenye kila lita anapata kiasi gani. Kwa mfano, mtu anaendesha kituo cha Engine au Total au Oryx au Gapco au nani, anajulikana kabisa anapata faida kwa lita shilingi 72, huyo mwendeshaji wa kituo, na mafuta yote yanatoka depo. Kwa nini msichukue huko mkate kwenye ile profit ya huyo muuzaji? Kwa nini msikate pesa yenu huko? Mkatie huko Dar es Salaam tu. Kama hii ni shilingi 72 anachukua, tunakata shilingi 15 kwa lita. Kusanyeni huko, kwa sababu mnapotaka kukusanya huku mafuta yanakuja kwa muuzaji wa retail. Sasa hivi wilaya zote kuna bodaboda na kuna nini na kuna watu wanauza kwenye mapipa na wanashindwa kudhibitiwa. Mtu anamshushia kutoka kwenye tenki la gari, ana mapipa yake chini, chumba cha 4500 yanaenda moja kwa moja kwenye mapipa. Mtu ana malori yake anashusha garage, haipiti kwenye petrol station. Sasa hiyo FD inafanya nini? Kwa sababu mtu anaamua kuiba anavyotaka yeye. Sasa hiyo FD inafanya nini? Leo mimi na mabasi naamua kushusha gereji kwangu na FD garage. Kwa hiyo nimechukua mafuta lakini hayakupita kwenye FD. Nataka kumuuzia mtu anaenda kuuza kwenye mapipa. Natoa kwenye gari direct moja kwa moja mpaka kwenye mapipa. Kuna FD. Napeleka shambani, kuna FD. Kwa hiyo kateni huko, angalieni kwamba hapa katika vituo vyote tunapata milioni ngapi, na tukikata hapa kwenye huku basi hatupotezi wala hatupunguzi yale mapato tunayopata.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ukilichukua hilo utapata hela nyingi sana. Haya ma EFD mashine, yani ni kupoteza muda tu kabisa kabisa. Endelea Mheshimiwa Shabiby.
Ndio cha msingi. Sasa utakuta
Kata kule kule Dar es Salaam kule upate hela yako.
juzi nimekwenda Kiteto, utakuta fundi anaambiwa amemuita fundi ana wiki 3 hajafika kutengeneza mashine za FD, wakati kuna njia rahisi kabisa ya kukusanya mapato haya. Halafu sisi tunawashauri na tunasikia kwa wafanyabiashara wenzetu ili serikali ipate pesa. Basi tunaomba muwe wasikivu. Hata kwenye haya magari, Mheshimiwa Spika, wangeamua tu, tutasema labda kila gari fulani inakwenda transit nini, tunachukua kodi yetu milioni 2 au milioni 3 kwa mwaka, wewe shauri yako. Sasa utakuta hapa mtu akiwa na gari 4 afanye hesabu, analipa labda milioni 1. Mwenye gari 5 kwenda mbele anafanya hesabu, analipa milioni 3. Mtu akifikia uwezo wa kununua gari huyo anaweza akalipa kodi. Kuna haja gani yao kumwambia asifanye hesabu? Au kama mtu anataka kufanya hesabu afanye, lakini pawe na bei inayoeleweka kwamba gari hii mtaondoa hata vyanzo vile vingine. Sababu ya kutoa rushwa si kukamata. Hata uweke wakamataji wao wangapi, utakamata wote. Sababu ya kutoa rushwa ni kutoa vyanzo vya rushwa, kwamba nini kinasababisha rushwa. Hapo ndo unatoa rushwa, kwamba hichi kinasababisha rushwa, tukiwekee mazingira hii kitakuwa kina rushwa. Hiki kinasababisha kero hii, tukiondoa hii kitakuwa hakina kero. Lakini usitegemee TAKUKURU. TAKUKURU atakamata watu wangapi? Hiyo kitu hakiwezekani. Haya, kuna ile watu hapa mwaka jana ilifutwa, ilikuwa milioni 3. Sijawahi kufanya hiyo, wala kwa mimi siipendi kuweka jina langu kwenye gari, lakini kuna watu walikuwa wanapenda kuweka majina kwenye magari. Utakuta mtu anaandika hapa King Msukuma, nitolee mfano Msukuma, gari yake imeandikwa King Msukuma, alikuwa analipa milioni 3, lakini wakaja wakapandisha. Sasa mwingine haweki lile jina la kwenye plate number kwa sababu labda ni starehe, Mwingine na kama kina dada hapa wabunge na wadada wengine walioko huko mtaani, gari zao wanazitumia vizuri, ana TZB, hataki namba ile ionekane hii gari ni TZB, anaamua kuandika jina lake pale ili afute ile namba, gari sijulikane ni gari ya zamani au gari mpya, kwa sababu gari yake bado ni nzuri. Wewe unaenda unaweka kodi kubwa, sasa hakuna hata yake. Nikiangalia hata sasa hivi kama mapato yako pale pale, lakini waliosajili ni wachache. Tuweke bei ndogo, watu wawe wengi. Kuna yale mabango yalikuwa kwenye malori, hatuna sisi viwanda, lakini mabango kwenye viwanda hata sasa hivi ukiangalia unasema malori ya Bakhresa yako wapi? Mbona hayapo? Malori ya fulani yako wapi? Mbona hayapo? Sio kwamba hayapo, yale mabango yote yaliwekewa sijui milioni 4 kwa mwaka. Ukiandika kwenye lori tu kwamba hii bidhaa fulani inauzwa, unalipia milioni 4, milioni ngapi? Sasa mwisho watu wameamua kufuta tu, wabakiza magoli mawili matatu. Weka pesa kidogo upate mapato mengi. Kuna hii.
Nimekuongezea dakika kidogo, endelea Mheshimiwa Shabiby.
Asante. Asante mheshimiwa. Kwa hiyo utakuta tunachotakiwa sisi kufanya, tusizungumze sawa, tunasema kwamba kuna biashara zimefungwa labda 1000, zimefunguliwa biashara 14,000, lakini biashara zilizofunguliwa 14,000 na zilizofungwa ziko sawa? Inawezekana biashara umefungua 14,000, 12,000, lakini biashara za briefcase. Mtu kenda BRELA tu kasajili, kenda TRA kachukua clearance, kenda halmashauri kachukua lesson, kafungua biashara, lakini hata duka lenyewe la hana. Kwa tunaangalia biashara zinazofungwa na zinazofunguliwa.
Taarifa.
Na kero nyingine Mheshimiwa Spika, haijatajwa kwenye bajeti hii. Watu tumeng'ang'ania tu kero za TRA, lakini kuna watu wengine wana kero kuliko hiyo TRA.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hawa.
Mheshimiwa Susan.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji mbunge Mheshimiwa Shabiby kwamba anasema biashara za kuandika mabango na hii imepoteza hela nyingi sana katika nchi yetu. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, mtu ana saluni yake akiandika tu kibango ama hoteli anachajiwa hela nyingi, matokeo yake watu wanafuta. Kwa hiyo biashara nyingi sasa hata za hoteli, maduka, saluni wote wameondoa mabango. Kwa hiyo TRA inapoteza hela nyingi sana. Bora wapunguze bei ili hawa watu waendelee kuweka mabango katika biashara zao.
Mheshimiwa Shabiby, ilikuwa ni taarifa kwako tu.
Asante, naipokea kwa sababu ni taarifa ya kujenga na tuko pamoja. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa hiyo sisi tunaishauri TRA na uhakika kabisa. Hata watu wanapozungumzia habari ya TRA lazima tuseme ukweli. Ukiangalia huko juu kwa makamishna huko hakuna matatizo kabisa. Huku chini, na ndio maana hata rais alisema hapa Dodoma, mlikuwa mnashuhudia wenyewe, mtu anakwenda anafunga kaduka anasema hapa kazi tu, kumbe ana roho mbaya. Huyo anakuwa na roho mbaya na Rais Magufuli, wala hana kitu kingine. Hapa kazi tumetumwa hapa, wanasema. Lakini sasa hivi bahati nzuri tunashukuru kuna manager wa TRA mpya amekuja hapa Morogoro, wapi Dodoma hapa, ameondoa hilo tatizo. Kwa hiyo tulikuwa, mimi ushauri wangu ni huo kwamba naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Shabiby.
Asante sana.
Tunakushukuru sana sana.